Hopefuls for the Nairobi governor's seat. Seven legislators affiliated to the ruling Jubilee coalition have endorsed Water Cabinet Secretary Eugene Wamalwa for the Nairobi gubernatorial seat in 2017. And as our senior political affairs reporter Chris Thairu now tells us, Wamalwa's entry is bound to complicate matters for Jubilee.
With 1 year to go, the race for Nairobi governorship position has now started taking shape. What could be a game changer, seven Jubilee legislators have now endorsed Water CS Eugene Wamalwa to challenge Dr. Evans Kidero for the position.
Sisi watu wa Kiambu, pahali ambaye kuna kura mingi sana ambayo wanapigia Nairobi. Ukisimama gavana wa Nairobi, sisi watu ya Kiambu tutakuunga mkono, uchunge masilahi yetu huko Nairobi.
Gavana wetu wa Nairobi atakayeingia mwaka wa 2017 ako ndani ya nyumba hii. Na si Waititu, si baba yao, baba yao ni wa hapa kwenu. Yule gavana mimi nasema tunamuita Eugene Ludwig Wamalwa.
Ulisimama na sisi, ulisimama na rais na ukasimama kwa kidete. Sasa ni wakati wetu na sisi kusimama na wewe.
The MPs believe that Eugene has the national appeal needed to clinch the gubernatorial position currently held by CORD. The MPs, mainly from the neighboring Kiambu County, feel that Wamalwa should be rewarded for folding his new Ford Kenya party in favor of Jubilee Party.
Naunga Eugene Wamalwa mkono kwa sababu ile kazi amefanya Kenya mzima kuweka maji Meru ndio imenifanya nikuje hapa.
Na tunafurahi sana hiyo mambo ambayo imeendelea Western, inaonyesha Western sasa wanakuja tujenge nchi tukiwa pamoja.
Na nafikiri ni maombi yenu na kura zenu ndio zitaamua ile ndoto yake. Na yeye kunikaribisha Nairobi, nataka nimwambie asante. Kwa sasa bado nina kazi ya maji.
His entry to the race is bound to complicate matters in the ruling Jubilee. Those who have declared their interest for the gubernatorial seat include the flamboyant Nairobi Senator Mike Mbuvi Sonko, TNA National Chairman Johnson Sakaja, Dagoretti South MP Dennis Waweru, and former Starehe MP Bishop Margaret Wanjiru. Sources within Jubilee claim that Eugene is a better bet compared to other aspirants.
Safari ya kesho inapangwa leo. Na hii safari ya 2017 lazima waangalie kabisa ni basi gani watapanda. Tuko tunaongea na kina Ababu Namwamba na wengine kina Otuoma, hata yule Wetangula mnasikia pia tunaongea naye polepole.
Eugene amekuwa akipita pita Nairobi, and therefore today let me ask directly ya kwamba msaidie mambo ya Nairobi iwe sawa kwake, ama namna gani?
Wamalwa had showed interest as a candidate in 2013 presidential elections, but later decided to support Musalia Mudavadi under the Amani coalition. And with that, a focus will now shift on how the Jubilee Party will conduct its nomination process, given that the deputy president is on record saying that come 2017, the seat must be held by a Jubilee candidate.
This time round, liwe liwalo, juu chini, kushoto kulia, mbele na nyuma, lazima tupate hii kura ya gavana ya Nairobi.
Of interest is that so far, none of the aspirants have showed interest to challenge the incumbent on an ODM ticket, despite the list of Jubilee aspirants growing by the day. Chris Thairu, KTN News.